Lakini kama mtu anataka mshauri wala anataka kitu, anakuja kwa Abraham, sio hivyo? Wanamfata, wanamsikia. Wakati ya Yesu kuna wengine wanamtaka, wanampenda, wanamfata, kuna wengine wanakataa, sio hivyo? Hata Biblia inasema hivi, Yohana 6:31 kwenda, anasema hivyo, waliko salam. Amesema hivyo. Wengine wanamfuata, wengine wamekataa. Hata ndani ya Qur'ani iko hivi 61:14.
Fanya hivi ndugu yangu. Sawa.
Sawa?
Chukua namba yako hapa, nimeacha simu pale na ufuatilie Kiislamu hii huwa na post.
Hamna shida. Hii njo bado sijamaliza na wewe. Nakwambia wakati ile tuko ndani iko wakati ya Muhammad. Muhammad njo nabii ya wakati ile tuko ndani ile. Sisi wote lazima tofata Muhammad. Hapa tunakusomea nini? Mungu anamtuma ulimwengu wote rehema. Ori Yesu anasema mimi sitaki sadaka lakini ninataka rehema. Hii rehema ya Yesu ndio Mungu anapatia Muhammad. Unaelewa?
Right, you are
Yesu hakufe, wasikudanganya. Yesu hakufe. Na Yesu ni nani? Muisraeli. Yesu ni kabila yake ni Muisraeli, Muyuda.
Mama Yudi.
Sio hivyo? Na Yesu ni ndugu yetu wa Muislamu. Kama sisi kama tunaabudu, sisi ndio tuko na haki ya kuabudu Yesu. Lakini Mungu hamtume duniani kumwabudu. Sawa? Mungu hamtume duniani kwa wana wa Israeli. Hakuna aya Yesu atakwambia mimi minatumwa kwa ulimwengu yote, hakuna. Mwende ulimwengu mfanya kila mtu ashike jina la Baba na Mwana na Mwana Roho Mtakatifu. Hii yote sio nini, hii ni wanaongeza ongeza. Kama mimi nakwambia leo Biblia ile, kila aina ya Biblia 1620 na juko na Biblia ingine inatoka, yote wanatoka kubadilisha. Kila siku wanabadilisha Biblia. Wewe leo kama uko Mkatoliki unabadilisha Biblia inafanana na Katoliki. Kama wewe ni Msabato unabadilisha ya Sabato inafanana.
Mimi najua
Kila mtu anabadilisha. Sawa? Hii ndio nakwambia wewe unaamini kama Yesu sio Mungu, lakini wengine wana leo hata wakupiga wanakwambia Yesu ni Mungu.
Yesu sio Mungu.
Sawa?
Yesu ni mtumwa.
Tutapata Mkristo ingine atasema hivyo. Ile ndio mimi nakwambia Yesu ni Muislamu ndugu yangu.
Ile
Kama mnapenda Yesu, mofata fasi iko. Unakumbuka Yesu anaosha miguu ya wanafunzi wake? Unakumbuka?
Nakumbuka Mathayo, hiyo ni Mathayo.
Tusoma kidogo. Hii ni Yohana 13:5.